Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30. Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye. Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka,
Eh.
Mizigo ikaondoka.
mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Eh. Umekauka.
Sasa anakuvumilia.
Harmonize ameshare na sisi hiyo video clip, nimekuwekea hapo, nime screen record vizuri kabisa, na kama umesikiliza vizuri na kama hujaelewa, tuko hapa kukuelewesha kuhusiana na mizigo ambayo mzee Makosa anaizungumza. Tunakumbuka kwamba jana Diamond Platnumz aliweza kutoa milioni 10 kwa mzee Makosa kutokana na story ambayo ilimgusa sana Nasib Abdul Diamond Platnumz mpaka akamfanya mzee Makosa akafunga safari kutoka Iringa, si ndio, kuja Dar es Salaam na kumpatia kitita cha milioni 10 kama msaada wa ile story ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo tajiri alifilisika, si ndio bana?
Yeah, baharia. Tuseme ndio tajiri ni baharia kwa sababu story yake ya Mzee Makosa nakwambia kwamba alikuwa baharia, ni mzamiaji, ashakwenda huko Marekani akarudi hapa Bongo akawa na maisha yake. Na kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Mzee Makosa, unajua ni kipi? Kwamba licha ya yeye kuwa maskini kufilisika, ila zile milioni 10 ambazo amepewa na Diamond Platnumz akawa yani hajazichukulia kwamba aendeleze maisha yake, kwamba eti ajiendeleze yeye ajenge sijui tena mijumba sijui nini. Amechukua zile pesa kwa ajili ya baadhi, kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa sababu anaenda kupanda miti, kupanda nini. Unajua ni kitu fulani hivi cha kujifunza kabisa. Kama sisi hapa vijana tu ndo pa milioni 10 hapa hii umepewa.
IST.
Si bora hata ST. Wazee wa kidimbwi.
Okay, sawa bana. Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuposti hiyo video clip ambayo unaitizama hapa, ambayo mzee alikuwa anafanyiwa interview na kituo kimoja cha TV online. Sasa Harmonize kasema hivi: naomba kuonana na huyu mzee tafadhali, hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua. Nina la kujifunza, alafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. Sasa huyu mzee wakati anazungumza bana, yani ni kama pesa zilivyoisha, wale wenye mizigo sasa mishepu wakina Malaika wakamkimbia, umeona, wakina Poshi wakamkimbia.
Yeah. Yeah.
Sasa Harmonize anasema kuna la kujifunza. Sasa je, wakati yuko na Poshi, labda Harmonize anamaanisha kwa sasa pesa hakuna ndo maana wenye mizigo wameondoka, au anamaanisha nini bwana Ramili? Hebu niambie kidogo hapo.
Kwa ambavyo nimeelewa hiyo post ya Harmonize ni kwamba anamaanisha vipi ujue? Kwamba Push alikuja kwa ajili ya kumchuna Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kugundua kwamba huyu kuna kamchezo ambacho ananichezea cha kunichuna pesa, cha kuchukua pesa, akajaribu kumwetia kama pesa zimeisha.
Yaani kwa hiyo Posh Queen alikuwepo kwa sababu ya pesa za Harmonize, eh?
Kwa ambavyo posti ya Harmonize jinsi ambavyo inasema, kwa sisi wale wazee wa kuunganisha doti. Bana, tumeunganisha, tumeamini kwamba ni hivyo, kwamba Harmonize anamaanisha kwamba yani Push alikuja kwa ajili ya kumchuna, kwa sababu ukizungumzia mizigo sasa hivi Harmonize mahusiano yake gani ambayo ametoka nayo ya mizigo? Si Posh Queen.
Sasa unajua kuna story pia watu wanasema kwamba Harmonize ni kama anapenda sana kutembelea upepo wa Diamond Platnumz. Unajua wa kwanza kabisa kushare hii video alikuwa ni Diamond Platnumz kwa sababu yeye aliguswa na historia ya mzee Makosa. Yaani aliguswa sana, unajua kuguswa kwa sababu mzee anasema alikuwa na pesa lakini baadaye pesa zote zikakata. Na ukiangalia pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amejitahidi kutengeneza njia yake ya kupata pesa. Sasa huenda yeye Diamond Platnumz amejifunza kwamba anatamani pesa zake zisikwishe. Ila sasa Harmonize yeye amekuja na design nyingine kabisa. Yeye amesikia tu neno mzigo kakurupuka, kaposti, anataka kukutana na mzee. Hii imekaaje? Ni kwamba anatembelea upepo au ni kweli anataka naye kujifunza kitu kutoka kwa mzee Makosa?
Amna licho ambacho nimeelewa ni Harmonize kutoka kwa Mzee Makosa. So Harmonize hata Diamond Platnumz, ujue wazee ujue ni watu ambao wana madini mengi sana. Alafu ukikaa na wazee kila mtu atapata funzo lake kupitia yani kama mimi na yeye hapa tunaweza tukakaa na mzee hapa, ila kila mtu atapata engo yake ni kupitia yule mzee, yani funzo atajifunza kupitia Engo yake. Diamond kapata engo kwamba amejifunza kwamba mzee alikuwa tajiri alafu baadaye akaja kuwa maskini. Sasa Harmonize akawa amejifunza kwamba mzee kipindi chake cha utajiri akaja kitu ambacho kilimfilisi na miongoni mwao ni mizigo. Umeona? Alafu ukiangalia sasa story ya mizigo ni story ambayo ina trend sana kwa Harmonize sasa hivi kwamba mara bwana mara malaika mara watu nasema Nandy eti kwa sababu alikuwa na shoot video na Harmonize akaamua avae kigodoro.
Ni shepu.
Kwa hiyo umeona Harmonize, nikaona kabisa hii engo inanigusa mimi, naweza nikakaa na mzee Makosa akanipa kitu kupitia mizigo, naweza akaacha Harmonize kupenda mizigo. Umeona bana?
Sawa, mzee Makosa anasema kwamba walikuwepo wengi wenye mizigo, lakini mwanamke ambaye amekuja naye hapa Dar es Salaam ndio huyo mmoja tu ambaye kiukweli ameshikamana naye kipindi chote hiko.
Yeah.
Harmonize anaweza akajifunza nini hapo?
Anaweza akajifunza, naweza nikarudi nyuma kidogo hii baki katika interview ambayo nilifanya na nani Agi. Alimwambia kabisa Harmonize kwamba mwanamke sahihi wa kuishi naye katika maisha ya mahusiano ni Mama Zuu. Kwa hata mimi naweza nikamwambia kwamba Harmonize anaweza akajifunza kwamba mwanamke sahihi wa kuishi naye katika mahusiano sio wanawake ambao yani wako katika trend, wanawake wa mitandao akina Posh Queen akina Kajala. Hapana bana, kuna wanawake ambao hata kwenye mitandao hawajulikani, hata kwenye mitandao hawajulikani, hata yani unaweza ukaishi nao afu kila kitu yani hata ukawa na shida zako wakakusave vizuri tu kuliko hawa akina nani hawa nani hawa.
Okay.
Anaweza Harmonize akafilisika alafu dakika za mwisho asimuone hata huyo nani. Yeah, sure.
Sawa, mi nimefuatilia mazungumzo ya mzee toka amekutana na Diamond Platnumz, na sasa hivi sasa huenda ataokota kibunda pia kama atakutana na Harmonize, kwa sababu sitegemei kama Makonde ataacha kutoa kitu chochote au akajifunze tu mizigo ni nini hapo asitoe kweli kitu eh?
Why atoe kitu kwa sababu yeye amesema anaenda kuchukua darasa. Diamond alisema kwamba imemgusa, ila Harmonize anasema anaenda kuchukua darasa kuhusiana na mizigo. Sasa kupewa darasa lazima atoe kitu. Huenda sasa yani kama kweli anataka kujifunza, akajifunze peke yake, anamchukue mzee Makosa private amfundishe.
Asilete mambo ya mitandao.
Hapo sasa asije akaleta waandishi sijui makamera.
Waandishi yo.
Kama kweli anataka kujifunza yani ni hivyo. Ila kama hataki kujifunza anataka kutembelea na upepo, basi tutaona kamera kibao.
Sema Harmonize ni kama kiki. Unajua jamaa naye yani kuna vitu vingine hataki kabisa vimpite. Yani ni kama kwa mimi ninavyoona comment za watu zinasema kwamba yani kwa nini yani kwa nini unapenda kufanya kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya? Ndio hicho ambacho mimi nakutana nacho kwenye comment.
Mimi siwezi kusema kwamba anafanya kitu ambacho Diamond Platnumz anafanya. Mbona Diamond Platnumz ana show yake Wasafi Festival, mbona Harmonize hana eh?
Yani unajua kuna vitu vingine vinakuwaga yani unajua ukifanya kitu sawa, unatakiwa utafute engo yako. Huyu mzee ameshakutana na Diamond Platnumz, au sio? Mzee kuongea kwamba mizigo isiyo sababu na wewe ukutane naye Harmonize. Ukutane naye kwa kipi? Kwa, yani si ungesema mapema eh?
Kwa nini Harmonize hakusema akutane naye kipindi ambacho amekutana na mzee, amekutana na Diamond pale walipokutana juzi pale? Amekuja kusema baada ya mzee kufanywa interview na kituo na kusema mizigo.
Na kusema mizigo
Kwa Harmonize ameangalia engo ya mizigo.
engo yake
Umesema tafute engo yake, kwa kaangalia engo yake, katika chukua kipande chake cha keki anakakula na yeye.
katafuta engo.
Sasa wewe unamsema?
Basi sawa, Harmonize umejipatia engo yako na wewe tukuache nayo engo ya mizigo. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, mizigo itamfikisha wapi Harmonize mpaka saa hii? Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS, na nilikuwa na kijana wangu hapa.
Yo, yeah, can call me Ramli, my sister do wananitaga nigga.